Enzi. That's how far he went. Akaja akachukua mfano wa nani? Mtumwa. He became like a servant and he died. Anasema even the death in the cross. Mauti ya nini? Ya msalaba. That's how far he went to save us. Sio yeye alikuwa na shida wakati anakufa, wewe ndio ulikuwa na shida. That is his willingness. That's how far he went to save us. Imagine Jesus died and did not rise. Kweli alikuwa radhi kutuokoa, ila dhambi zetu zimekuwa nzito sana. Alipomuua akajitahidi kufufuka, kabaki chini. You get that, eh? So resurrection is God's capacity to save us. Resurrection is God demonstrating his power to save us. Kama asingefufuka, tusinge boast that we are saved. Ndio maana resurrection is a great debate. Even watu walilipwa wasitestify. Paul alishikwa mara nyingi kwa sababu alikaza kusema ya kwamba Jesus is alive. Ndio maana kwenye Corinthians, let me show you what he said. Kwenye Wakorinto wa kwanza 15, ili unaposema I believe God, hakikisha uamini maharage na mboga za majani. Kwenye 1 Corinthians 15, what did I believe to be saved? Why did I become a Christian? What is my faith unto? Si ndio, eh? Niliamini nini nikawa Mkristo? Niliwauliza wanafunzi siku moja wa chuo kimoja, sitaki taja maana ya aibu kweli. Nikauliza mmoja, hivi kwa nini wewe umeokoka? Akasema nimejikuta tu kwa kweli mama yangu na baba yangu ni Wakristo, ndio maana mimi ni Mkristo. Mwingine, kwa nini niliokoka? Yaani niliokoka nisifeli mtihani. Robo tatu ya watu walitoa majibu, nikasema hawa ndio tunatuma wakafanya nini? Wakadefend faith. Walisema matango pori na makorokoro kwa pamoja. But siwezi kuwalaumu, kama hawajafundishwa atapataje kujua, si ndio? Yesu hakufa kwa sababu nyingine, dhambi ndio ilikuwa issue. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. He died for our sins. Then he said according to scripture. Can we say he is explaining from the Old Testament? When apostles in epistles use the word scriptures, they always refer what? Genesis to Malachi. Why? Because if you go back 1,000 years back, you can't find the Bible like the one we have. They were using Genesis to Malachi to teach about the gospel. Kwa hiyo, according to scripture, it means if you can read scripture, you can see the promise of a person dying for our sins. That's the promise of scripture. One man will die for the sins of the others. Major message of Genesis to Revelation is someone will die for the sin of others. He will be buried and rise in the third day. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. There cannot be Christianity without resurrection. Singekuwepo na Ukristo bila ufufuo. Wale ndugu akina Petro, when Jesus died, walirudi kwenye mashua zao. Biashara iliendelea kama kawaida. Wakasema, ndugu zangu, hii mambo yafanya nini? Imeisha. Twenzetu tukafanya shughuli zingine. Hata alipofufuka wakafikiri ni mzuka. The power of the gospel is resurrection. Ukihubiri kifo chake unahubiri uaminifu wa Mungu. Ukihubiri ufufuo wake unahubiri nguvu ya Mungu.